Shangazi, nilikuwa nakuheshimu sana. Nilikuwa nikijua ya kuwa una hekima na akili za kizee, lakini kumbe ni mtu mzima ovyo. Ila si bure, kutakuwa kuna jambo.
Kwa hiyo na wewe Pembe umeanza kunitusi mimi? Unanitusi?
Yongo, yongo mtukutu, yongo, yongo mtukutu, uhuni wake umemponza, sasa amekuwa mwehu.
Sasa atakwenda wapi udada? Hata mlango hajabana, ameondoka tu. Ameenda wapi huyu?
Mani, vipi?
Ah, Beti poa.
Unaonekana na haraka sana, unaelekea wapi?
Nakwenda kumwangalia dada pale kwa rafiki yake, maana ni muda mrefu nimefika nyumbani na simuoni.
Sawa basi, acha nisikucheleweshe.
Sawa, tuonane.
Hata mimi sielewelewi kama ilikuwaje mwanangu. Yaani tumewapoteza tu watu wawili rahisi rahisi.
Inasikitisha sana isi. Ila tufanyeje? Tukubaliane tu na hali ilivyo, kwa kuwa yote ni mipango ya Rabana.
Lakini huyu sidhani kama ni Mungu pekee. Nahisi kutakuwa kuna mkono wa mtu.
Huenda, ila hatupaswi kuwa na fikra kama hizo.
Okay, acha tuachane nayo. Mchongo ni upi?
Hata mimi pia sielewi.
Tuwe mtaani basi.
Tuishie.
Kaka, kuna jambo ningependa unisaidie.
Jambo gani hilo?
Naomba uzungumze na mama kuhusu swala la mimi kurudi shule. Huenda atakuelewa.
Ushawahi kuzungumza naye hili jambo?
Ndiyo. Ila alichonijibia ni kwamba hana pesa.
Lakini si shangazi ana zile nyumba za kupanga alizoachiwa na mjomba?
Ndio sijui, ila aliposhikilia yeye ni kwamba hana pesa.
Sawa. Nitajaribu kuongea naye, wewe ondoa shaka. Na natumai atanielewa na utarudi shule.
Nitashukuru, maana napitwa na mengi.
Naelewa, hata usijali.
Kaka, kumbe uko huku.
Ya, niko huku. Vipi, ushamaliza tayari kujisomea?
Ndiyo kaka, nimeshamaliza.
Sawa, ningependa usiwe kama mimi.
Kivipi kaka, mbona sikuelewi?
Ningependa usome uje ubadilishe maisha hapa nyumbani, kwa sababu si unaelewa tayari kakako mimi mambo yashaniendea segemnege.
Usijali kaka, ninajitahidi. Naamini hata Mungu ako pamoja na mimi.
Oh, mambo.
Poa.
Poa.
Poa, poa, sijui.
Poa. Vipi Sharon, ushamaliza assignment?
Hapana, ila bado kidogo.
Okay, sawa basi, si unisaidie na chemistry yako na biology.
Sawa kaka, naenda kumsaidia rafiki yangu kitabu alafu nakusindikiza kabisa.
Sawa.
Tarudi muda si mrefu.
Sawa. Sharon.
Abe kaka.
Ah, Pembe.
Eh,
Umerudi?
ndiyo rafiki yangu.
Vipi? Kuna jipya ama?
Sio jipya, ni lile lile, ila kufikia sasa nahisi kabisa maji yanaelekea kuzidi unga.
Ila Pembe, labda pengine nikuulize, wewe mwenye binafsi umepanga kufanya nini?
Kiukweli nimekwama kwa sababu nilijaribu kumtafuta, lakini juhudi zangu ziliambulia nunge, na jambo ambalo limenifanya niweze kurudi hapa nilikuwa nilijaribu kuongea na shangazi, ila majibu aliyonipa yeye sikuyatarajia kabisa.
Kwani alikupatia majibu gani?
Yeye hataki mimi nilete habari za Yongo pale nyumbani, na isitoshe anafurahia Yongo alivyopotea, jambo ambalo limenifanya nihisi kuwa shangazi ni mchawi kweli, na nimepoteza matumaini kabisa.
Unajua Pembe, kama una kumbukumbu nishakwambia, lakini hakusikia kabisa wala kuambilika. Unaona sasa?
Sasa rafiki yangu, utanisaidiaje niweze kumpata kaka yangu?
Ila sababu ni rafiki yangu, acha nikusaidie. Na katika akili yangu kuna njia za kutumia moja, ambapo niko na mganga ambaye namwamini katika utendakazi huo, 100% yeye hawezi kuniangusha.
Wapi? Si twende sasa hivi?
Ha, Pembe, naomba utulie. Tambua kwamba wahenga alisema kwamba mwenye pupa hadiriki kula tamu. Sawa, wewe usijali. Nitamfuata nimweleze, afu nitakutafuta twende.
Sawa, acha mimi nirudi nyumbani.
Sawa, pamoja.
Sawa.
Yongo, Yongo mtukutu, yongo, Yongo mtukutu, uhuni wake umemponza, sasa amekuwa mwehu, dunia imemfunza yale ya ulimwengu. Yongo, Yongo mtukutu, yongo, Yongo mtukutu, uhuni wake umemponza, sasa amekuwa.
Shangazi, ni mwezi sasa unaelekea kuisha, Beti hajaenda shule. Hivi una mpango gani naye?
Sidhani kama nina mpango wowote kwa sasa.
Sasa shangazi, wewe ni kama anakosa mambo mengi sana msingi.
We Pembe, unajifanya umekuwa siku hizi hadi kufikia hatua ya kunishauri mimi.
Sio hivyo shangazi, ila huo ndio ukweli. Na isitoshe nilizungumza na Beti na akanieleza kwamba ulimwambia hauna pesa ya kumrudisha shule, hali ya kwamba unaokota pesa ya kodi kila mwisho wa mwezi. Hivi hiyo pesa inaelekea wapi?
Naona kabisa ushaanza kunipangia hapa nyumbani. Niliwaweka hapa ili kuwasaidia na sio kusaidiana na kunipangia jinsi ya kuzitumia pesa zangu mwenyewe.
Samahani shangazi kama nitakuwa nimekukosea, ila fahamu ya kwamba mrefu akosapo hata mfupi huwa mrefu.
Ah, toka bwana na hayo maneno yako.
Bwana kama utakumbuka.
Josephat, yaani siamini kabisa kwa hiki ulichokifanya. Yaani unakosa hata kuhudhuria msiba wa dadako Adamu.
Dada yangu? Dada yangu yupi?
Hivi unamaanisha huna taarifa zozote kuhusu kifo cha Bella?
Ina maana Bella hayupo tena duniani?
Pole sana rafiki yangu. Ni wiki sasa imepita toka tustiri mwili wa marehemu.
Bella dadangu. Mbona ulituacha bila taarifa?
Pole. Hiyo yote ni mpango wa Mungu. Tunapaswa kushukuru kwa mabaya hata mema.
Sawa. Nashukuru kwa taarifa.
Sawa.
Pembe, kidogo nataka kuongea na wewe. Hivi ule urafiki wako na yule kijana ulianza lini?
Yule ni rafiki yangu toka tukiwa shuleni. Alikuwa kidato cha nne pindi nilipojiunga na shule yao. Mbona unaniuliza?
Kwa sababu nina mashaka na huo rafiki wenu.
Kivipi shangazi? Mbona sikuelewi?
Utakuja kunielewa tu.
Mtukutu Yongo, Yongo mtukutu, uhuni wake umemponza, sasa amekuwa mwehu.
Yaani kaka, hata pia mimi sijui kama ilikuwaje kuwaje, hata mpaka dada Bella akaaga. Inaniuma sana kaka.
Kaka, naelewa unavyoumia. Najua kifo cha Bella kinakuumiza sana. Lakini nikuulize, kwani dada Bella aliumwa?
Hakuumwa, ila nilimwacha hapa akiwa yupo mzima. Ndipo nikaelekea shule, na nilivyorudi kutoka shule nikaenda kumtafuta kwa rafiki yake kipenzi, pia huko nako nikamkosa. Ndipo taarifa zao za kifo zilikanifikia.
Kaka, siwezi kubali kabisa. Hili fumbo lilifumbiwa, lazima lifumbue.
Sawa kaka, ila kuwa makini. Kinaonekana kilichoangamiza ni hatari sana.
Kwa hilo kaka, usijali. Usijali kabisa.
Karibuni. Karibuni sana.
Asante mganga.
Yongo mtukutu, Yongo, Yongo mtukutu, uhuni wake umemponza, sasa amekuwa mwehu, dunia imemfunza yale ya ulimwengu. Yongo, Yongo mtukutu, Yongo, Yongo mtukutu, uhuni wake umemponza, sasa amekuwa mwehu, dunia imemfunza yale ya ulimwengu. Yongo, Yongo mtukutu, Yongo, Yongo mtukutu, uhuni wake umemponza, sasa amekuwa mwehu, dunia imemfunza yale ya ulimwengu. Yongo, Yongo mtukutu, Yongo, Yongo mtukutu.